Kwa jina anaitwa Alhamis Kombo kutoka shehia ya Kangagani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Changamoto moja kubwa ambayo ilitukabili na ilikuwa inatuumisha vichwa zaidi ni changamoto baada ya kupambana na maradhi na wadudu, ilikuwa ni changamoto ya hifadhi ya mazao. Tulivuna kama tani 4 hivi, lakini ukipiga asilimia tulizopata pale, maanake tulipata kama kilo 300 kidogo tu hivi, kasiri kidogo tu kutimia kilo 300. Kwa hivyo tulipata hasara kubwa. Ilifikia pahala kwamba tunakata tamaa kwa kile tunachokipata, hasa ukizingatia kwamba soko ilikuwa iko chini kabisa na hifadhi ilikuwa ni ndogo. Lakini Mungu si Asumani, kwa kweli ilipatikana mwarobaini wa kitu hicho au tatizo hilo. Ni mwaka huu tu wakati tumeendelea kulima kilimo cha vitunguu, yalifanyika maonyesho ya siku ya kilimo cha Manangwe. Kwa bahati nzuri katika kupitia kuangalia maonyesho ya kilimo kwa siku ya kilimo, wenzetu shirika la TAHA waliweka mfano au walijenga hala ndogo ya hifadhi ya mazao. Kwa hivyo kama kikundi tuliona hifadhi ile ya hala kwa ajili ya vitunguu na tulipendezewa sana na tulifurahi na tukafanya maamuzi kwenye maonyesho kwamba iko haja mara moja na sisi kutengeneza kitu kama kile. Kwa kweli tumejenga hala yenye uwezo wa kubeba tani 10, tani 10 za vitunguu, tani ambazo nategemea kwamba zitakuwa ziko salama kabisa, kwani imekidhi hali zote ambazo wametueleza wataalamu wetu. Tumevuna tani 6 ambazo kwa sasa tumeuza milioni 7,200,000. Teknolojia hii kwa kweli imetusaidia kuhifadhi mazao yetu yakiwa salama kwanza, ukilinganisha na pale wimbi lililokuwa limetukumba pale nyuma. Lakini pia si hifadhi tu, lakini pia imetupelekea kuweza kwenda na wakati, yani wakati kama soko limeanguka tayari tunahifadhi kuendana na wakati gani ni mwafaka wa soko, unaweza kupata faida kubwa zaidi. Kwa kweli tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mradi wa hifadhi chakula Tanzania ambao unaratibiwa unasimamiwa na TAHA. Kwa kweli ni mradi ambao utakuwa ni mkombozi kwa wakulima wote.